Wale wanajeshi wanambia, ah, umetosha sasa, njoo. Wakamkamata, akasema basi leo nimepatikana. Wakambeba ngima ngima mpaka kwa mfalme. Asubuhi wanamwambia mfalme, tumempata sasa. Anasema he, alhamdulillah kwa kuwa mmemleta. Yule bwana akasema, ya Rabbi, sawa. Anasema sasa, ya Rabbi, sawa kweli mimi nilikuwa nimeingia msikitini kuiba, lakini sijaiba. Sasa mfalme akamwambia bwana, akamwambia wanajeshi, ndio huyu? Akasema ndio huyu. Tulisema tukutafutie mcha Mungu ambaye anasema qiyamul layl. Huyu hapa ndio tumemleta sasa. Hey. Yule bwana akachanganyikiwa. Mfalme akamwambia, mimi nina mtoto wa kike na nilikuwa natafuta mtu atakayemuoa binti yangu, ni mtu ambaye ni mcha Mungu, hamsa salawati, na anayesema usiku kuswali qiyamul layl, zile swala za usiku. Sasa kwa kuwa ndio umeletwa wewe, alhamdulillah. Yule bwana sifa anazopewa hana, akaona sasa na yeye kule kule kwetu aendeleze hiyo hiyo. Akasema, mfalme, nashukuru sana, naomba nafasi pia ni swali tena rakaa mbili za sunna shukra. Akanuia kuswali sunna shukra. Wakati amesujudu anamwambia, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, mimi ni mwizi, mzinzi, jambazi. Leo nimeingia kwenye mafuta na neema kama hii, na nimeswali na unaniingiza kwenye neema kwa sababu ya swala ile feki. Je, hivi ningekuwa nina swali swala ya ukweli, Mwenyezi Mungu ungenilipa nini? Na wale wote ambao wanaswali swala za ukweli kwa ajili yako, ya Rabbi, utawalipa nini ikiwa mimi leo naingia kwenye neema kubwa kama hii kwa swala ile feki? Kasema, ya Rabbi, kuanzia leo mimi siibi wala sifanyi jambo lolote dhambi, nitakuwa ni swala tano za ukweli. Swali la nabii. Akamaliza kuswali, jamaa akaingia kwenye kasri la mfalme kuanza kupata neema. Sasa yote tisa, 10, binti mwanangu, hapo ndio 10 hapo. Haya yote madogo 10, sasa anakupata mrembo pale pale kwenye kasri la mfalme. Sasa ndugu wangu Muislamu, usikate tamaa na unapomuasi Mwenyezi Mungu, Mungu anakuambia ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ewe nafsi uliyotulia, ewe mwanadamu wewe, rudi kwa Mola wako, radiyatan mardiya, tubu madhambi, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako na ataridhika na toba yako. Anasema fadkhuli fi ibadi, ingia jichanganye kwenye kundi la waja wema, wadkhuli jannati, na wewe utaingia peponi. Semeni inshallah. Kwa hiyo usikate tamaa katika dunia hii ukaona wewe umepotea. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu na wewe akurekebishie mambo yako. Semeni inshallah. Hilo la pili. Lakini la tatu muhimu sana Waislamu katika dunia hii, Mungu asemaje? Fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu Mwenyezi Mungu anapomkirimu akamneemesha, fayaqulu rabbi akraman, anasema Mungu amenineemesha, Mungu amenikirimu, sasa hivi mimi niko vizuri. Amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahana. Lakini Mungu anapompa mtihani akaanza kufilisika, mali zake zikaisha, anasema Mungu amenifedhehesha. Kalla bal la tukrimuna alyatima. Hapana, ulipokuwa nazo mali wewe ulikuwa hujali yatima, maskini wala wajane. Yaani ukipata pesa ni kula wewe tu, hata ukiomba natoa katika njia yake Mwenyezi Mungu, unasema nilizipata kwa akili zangu, kwa ujanja wangu, kujulikana kwangu. Wakati natafuta ulikuwepo, niache na konda zangu. Mungu sasa ndio maana anakwambia kalla bal la tukrimuna alyatima wala tahabuna ala ta'amil miskin, bali wala wewe ulikuwa hulishi maskini, hata kuhimiza wengine kulisha maskini. Ndio maana Mungu anaanza kukufilisi. Swala la nani? Watakuluna turatha aklan lamma, na ulikuwa unakula mali ulaji wa fujo wa pupa, hasa mali za urithi. Yaani mtu baba yake kafa akamwachia majumba, magari, anaziponda zote, na akiambiwa hasikii mpaka zikiisha, ndio anasema ningejua. Sasa Mwenyezi Mungu anaweza akakufilisi ukawa maskini kabisa, na unatakiwa ujiandae ukiwa uko na nguvu. Wapo wazee wetu mpo, samahani, miaka ya nyuma mlikuwa mnafanya kazi, mna nguvu, mnapata pesa, na nyinyi mlikuwa mnaponda raha na madeni.
Sasa umekuja kuzeeka, ulikuwa umestaafu huko, ukasahau kujenga. Sasa leo umepanga wewe na wajukuu, kazi yako ni kutupa laana. Wewe Abdul na laana wewe, hela ukipata uleti. Na wenyewe wakwambia wewe dingi wewe, ulipozipata ulijenga. Si ndio hivyo? Kwa sababu wewe ulipokuwa nazo ulisahau kila kitu ukaponda. Hii nakupa mfano. Ndio maana la daru yaskunu la abdi ba'da al-mauti illa alladhi yabniha qabla al-mauti. Hakuna nyumba utakaishi baada ya kufa kwako, ni nyumba uliyoijenga kabla ya kufa kwako. Kama ilivyo duniani, wewe ulijisahau, unaambiwa kiwanja kinauzwa shilingi 20, bei kubwa hiyo, una 40, bei kubwa. Wazee wengine wakati wako vijana wakaona akanunua, amenunua akajenga, au ameleta watu akawekeza wakajenga kwa mkataba umemaliza. Sasa amekaa nyumbani kwake anavuta tasbihi. Mzee, tuna shida kidogo. Tunakupa shilingi milioni 10 kwa ajili ya eneo lako pale tufanye kazi. Basi inshallah Abedi peleka benki hizo, tutakuwa tunatoa. Sasa unakuta mzee anapiga tasbihi, anaswali swala tano na hana njaa. Swali wala nabii. Wako hivyo. Sasa wale ambao mliponda starehe sasa ndio leo unajuta, ndio unasema ningejua. Na siku ya kiyama hivyo utasemaje? Mungu asemaje? Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Siku hiyo itavunjwa ardhi vipande vipande, na Mola wako atakuja hali ya kuwa malaika wamejipanga safu safu. Yaqulu, siku hiyo mtu atasema, wasema wajia yaumaidhin bi jahannama, siku hiyo jahannam itasogezwa karibu. Yaumaidhin yatadhakkaru al-insan, siku hiyo mwanadamu atayakumbuka yote mema na mabaya, yote mabaya aliyoyafanya na mema aliyoyaacha. Atasema ningejua ningetanguliza mema kwa ajili ya Allah. Nafasi huna. Ya laitani qaddamtu alhayat. Sasa hivi tuko hai Waislamu, na waombeni kwa sisi tuliobakia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza nimefurahi sana hii staili ya kata hii ya marehemu shekhe wetu almarhum Sheikh Simba, kwa hii staili ya misikiti kukusanyika na kuchanga kwa ajili ya maendeleo. Kila wiki zinapelekwa kwenye msikiti mmoja. Ili swala ni swala kubwa sana, ni swala zuri ambalo hata mimi nikijaliwa leo utalifanya katika kata ya Kakola. Allah, ni swala ambalo nilikuwa naliona tu kwenye mtandao, 800,000, milioni 2 zinakuwa kwenye msikiti mmoja. Kwa hiyo Waislamu, swala ni swala zuri hii ambayo unaitoa wewe. Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Wallahi, mnachokitanguliza kwa ajili ya Allah, Mungu anasema mtakikuta mbele yake. Wama rabbuka bidhalami lil abid, Mungu hana sifa ya kuwadhulumu waja wake. Mungu hadhulumu, wallahi nakwambia Allah hadhulumu. Na ndio maana anakwambia hata ukifanya amali ndogo, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukifanya amali hata kama ni ndogo, mfano wa mdudu sisimizi, mdudu chungu ule, kama ni kheri utaikuta. Na ukifanya dhambi hata kama ni ndogo kiasi kile cha mdudu sisimizi, Mungu anasema sharran yara, utaiona, utakutana nayo tu hiyo. Na wala usio kataa. Hata siku ya Kiyama Mungu anasema watagawiwa watu vitabu. Vitabu mtu atapewa. Ukipewa kitabu katika mkono wako wa kulia utakuwa katika maisha mazuri yenye kuridhiwa. Lakini kuna watu wakipewa kitabu akiyasoma yaliyomo, anasema mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha. Kitabu gani hiki? Hakikuacha kubwa wala dogo jamani. Hata ule ubuyu punje moja, nimeenda tu kwa Ustadhi Abdul, nikakuta anafunga ubuyu, nikachukua punje moja tu wakati napiga story, imeandikwa. Si haukuomba. Salamu alaykum, salamu khair bwana. Ubuyu mzuri wapo wa Zanzibar. Ah, basi wewe unatupia. Unatupia. Sasa unaambiwa sasa imeandikwa hiyo, si haukuomba. Umemkuta mtu anafunga tende zake, kachukua tende anafunga kwenye mifuko. Wewe unafika tu. Ni grade 1 hii eti. Wewe unapiga. Sasa grade 1 ndio hiyo imeandikwa sasa. Unasema mali hadha alkitab. Kitabu gani tena hiki? Hakikuwa cha kubwa wala dogo ila haswa, ila kimethibitiwa, ila kimeandikwa. Afu Mungu anakuulizaje? Alam ya'tikum rusulun minkum, haukufikiwa na mitume? Haukufikiwa na mawaidha? Alam ya'tikum nadhir, waonyaji hawakukuonya hayo kwamba ni dhambi, Usidharau kama dhambi ndogo, hiyo yote utayakuta. Waislamu, ninachoombeni bila kupoteza muda, maana mimi baada ya mazungumzo haya inshallah natarajia kusafiri kwenda Mwanza. Ninachowaombeni kwa waumma wote huwa na Jumapili hapa ndo fainali wanakuja.